Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Eastvine? Karibu nasi kujiunga nasi pia, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ili kupata notification ya kila video ambayo tuna upload hapo chini. Update ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusu Baba Levo. Kama tunavyofahamu, Baba Levo ni mwanamuziki, pia ni mfanyakazi wa Wasafi. Pia vile vile huyu ni chawa wa Diamond Platnumz. Tunaposema chawa maana yake ni mpambe, yani huyu ni mpambe aswa. Pia vile vile kama anavyotuaminisha Baba Levo kwamba yupo tayari kutangulia kufa kabla ya Diamond hajatangulia kufa. Pia kama tunavyofahamu pia Diamond Platnumz ana mchango mkubwa sana kwa Baba Levo kwa kuwa anamlipia ada wanafunzi wake ambao ni watoto wake watatu, ada takriban milioni 9 kwa kila mwaka. Pia amepatia usafiri, amenunuliwa gari ya kwake peke yake ili aweze kuwahi kwenye kipindi ambacho anakifanya pale Wasafi. Sasa sakata ambalo limetokea jana baada ya show kumalizika pale uwanja wa Uhuru, Baba Levo aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba kwa wema ambayo anamfanyia Diamond, angekuwa demu angemzalia watoto watatu. Sasa anashangaa kumuona Zuchu akiwa kwenye lebo hiyo ya Wasafi kwamba haoni ishara yoyote kwamba yeye ana mahusiano na Diamond, hivyo nampelekea au namuia ugumu sana kwa Zuchu kumpa shukrani za dhati kwa Diamond mpaka kumfikisha pale alipo. Hivyo basi kutokana na kauli ambayo Baba Levo ameizungumza, amepokea matusi mengi sana kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa mfano kama huyu hapo with the Chapa anasema kwamba wanaume tunapungua. Kwa mfano tena mwingine huyu The Chaka Boss anasema pia kwamba huyo atakuwa ameshameng'enywa. Comment ziko nyingi kwa kweli, kwa hatuwezi tukazimaliza zote. Hivyo basi dondosha comment yako, pia like, comment, share na pia toa maoni yako kwa kila chochote ambacho unakiona kwenye akaunti hii. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili kupata kila update ambayo inakutufikia hivi punde. Asante.